Kwa kanisa la Don de Golgotha. Tulipenda tuchangie neno hili fupi kwa kutiana moyo, na linapatikana katika kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 5 na mstari wa 8. Na tukianzia mstari wake wa kwanza, inaongea juu ya mtu aliyekuwa mgonjwa siku za kutosha, karibu miaka 38. Alipofanya miaka 38, alikuwa na magonjwa mazito sana, na alikuwa alipooza mwili wote mzima, na ndugu zake badala ya kujaribu wakaona afadhali wampeleke kwa kisima cha Bethsaida, sababu walikuwa na habari nzuri ya kwamba katika kile kisima uponyaji unaweza kupatikana. Na Biblia inaonyesha ya kwamba palikuwa wagonjwa wengi sana pale kwa aina yote, hasa yale magonjwa mazito mazito, wote walikuwa pale. Lakini palikuwa, ili mtu afikie uponyaji, palikuwa hatua fulani ilikuwa inafanyika. Malaika alikuwa anashuka, anachipua maji. Wa kwanza ambaye atawekwa kwa kile kisima, mara moja anapata uponyaji. Sasa walikuwa na habari hizo, wakasema acha tumkamate na huyu naye, sababu ana magonjwa mazito na tumekosa jibu. Wakampeleka pale sehemu, na walipompeleka pale, mara wakijaribu, kuna mwingine ametangulia, sababu ilibidi pawe watu wepesi sana na wenye nguvu ili wasukume watu wao wagonjwa. Lakini huyu hakupata mtu ambaye alikuwa mwepesi, alikuwa mjasiri wa kumuingiza katika maji mapema. Au yawezekana hakukuwa na mtu kama gisi ameongea mwenyewe, sababu alikuwa mgonjwa wa siku nyingi. Anaweza kuwa amewachokesha wakamwachilia na wakawa mbali na yeye. Sasa na mwili wake wote ulikuwa ulipooza, peke yake asingeliweza kuinuka na kujitupa katika yale maji. Na aliwaona wengine wanapona, aliwaona wengine wanawekwa huru, lakini yeye alikosa nani anaweza kumweka katika kile kisima na atoke iko mzima. Yesu alipoelekea pale Yerusalemu, akienda kwa sherehe, miongoni mwa sherehe fulani za miongoni mwa sherehe moja mwa zile za Wayahudi, akielekea pale na akalenga kile kisima cha Bethsaida. Alipofika kule hakumwendea mwingine, hakuendea wawili, sababu Biblia ituonyeshe hiyo, inatuonyesha amelenga ule mtu aliyekawia na aliyekosa mtu ambaye anaweza kumuingiza ndani ya kisima. Na alipomlenga kumkaribia, akamwambia mgonjwa, unataka nikufanyie nini? Na mgonjwa alijaribu kumtafsiria mara ngapi amekosa mtu wa kumsaidia, mara ngapi hana mtu mwenye angemweka wa kwanza na wengine wamemtangulia. Lakini Yesu ameona uzito ulio ndani ya moyo wake, akamwambia unataka nikufanyie nini? Sababu mazungumzo au matafsirio Yesu aliyajua mapema, lakini alipenda tu atamke, aseme, aongee haja ya moyo wake ili Yesu amjibie, sababu Yesu ni jibu kwa mahitaji yetu. Yesu ni dawa kwa magonjwa yetu. Yesu ni mlango wa kutokea kwa shida zetu. Aitaka mtu atamke kwa imani naye asimame amjibie. Alipomwambia lile neno, yule ndugu alikuwa tayari katika moyo kwa imani. Yesu akamwambia, chukuwa godoro lako, simama na uende. Ndugu huyu alikuwa alikosa watu wa kumweka, wa kumuingiza ndani ya kile kisima. Watu walikuwa wamemwacha, wamemtupa, alikuwa anabakia peke yake. Na huku anasema miaka 38 ya kupooza mwili ni siku nyingi sana, zinachokesha. Hata kama mtu akimchunga mgonjwa miaka 5 inachokesha, hata miaka 2 inachokesha, hasa mgonjwa kama huyu wa kupooza mwili. Na wakati mwingine haja kubwa haja ndogo ni hapo hapo. Ni kusema alikuwa amewasumbua kweli ya kutosha na wakamwachilia. Lakini anayejaa upendo anaitwa Kristo, hakujali magonjwa gani aliyonayo, hakujali mwili jinsi umeharibika, hakujali jinsi hana thamani na heshima tena, lakini alijali kile alicho. Sawa na wingi wa mpango wa Mungu kwa maisha ya yule ndugu, akamwambia unataka nikufanyie nini? Na lengo la Mungu juu ya yule mtu ilikuwa asibakie pale tena, atoke kwa hiyo hali, atoke mwa hayo maisha, akamate hatua nyingine mpya ya maisha. Ni kama gisi ndani ya maisha yetu, katika safari zetu, katika nyakati zetu za kuishi duniani, kuna wakati kwenye tunafika na watu wanapoteza matumaini kwa kile na kingine, wanakuwa kama wamepata upoovu, ni kama wamekufa.
Isipokuwa wanaweza kuongea, lakini roho zao zimevunjika. Wanaweza kusema, lakini hawana tegemeo ya kesho, hawana tumaini ya kesho, sababu watu wamewaachilia, watu wamewatupilia, watu hawajali tena, sababu watu wana upendo unaolenga faida. Wakati mtu anafanana kama hana faida tena, na watu wote wanamtupilia na kumwacha hivyo. Lakini Yesu ana upendo unaitwa agape, au wanasema agapao. Anapokukaribia, si ya kwamba analenga matokeo ya wewe kenye utamrudishia. Yeye analenga tu afanye utukufu wake uonekane. Ni hapo alimjilia, hakungoja kitu kwa ule mtu, lakini alikuwa na mpango ya kwamba mwisho wa ule mtu sio pale, kesho ilikuwa inangoja huyu mtu asimame na amsifu Mungu. Alipomwambia chukuwa godoro lako, simama na uende, na mara moja akapata uwezo, akapata nguvu, akasimama, akanyanyua lile godoro na akaenda hekaluni, akaanza kumsifu Bwana. Ilikuwa siku ya ajabu sana. Ndio maana hata wewe uliyevunjika moyo, kulingana na nyakati za maisha, kulingana na vipindi ambavyo unaviishi ndani, vimekuregeza, vimekufanya usiwi na thamani, vimekuua nguvu, lakini anayekupenda amekuona na maombi ya moyo wako ameyasikia na ameamua kuja kwako sasa. Ninakuletea habari njema ya kwamba upovu wako unaweza kumalizika na shida ulizokuwa nazo zinaweza kumalizika, sababu mpango wa Mungu ni tofauti na mpango wa watu. Wewe uliyelia sana, umetaabika, umeachiliwa, umetupiliwa, Mungu amesikia maombi yako na amekuja kwako. Ndio maana tunakutangazia leo, chukuwa godoro lako, simama na uende. Kama umekosa vitu fulani ndani ya maisha, inaweza kuwa kipesa, inaweza kuwa kijamii, inaweza kuwa kiafya, inaweza kuwa kiushirika, wanasema relationnel, inaweza kuwa imeharibika, imeweza kuwa imevunjika, imetawanyika, lakini Bwana amejua ya kwamba haupashi kubakia hapo, lazima ugeuze nyakati. Ilikuwa kama nyakati ya mkato tu, virgil, umepumzika. Watu walizani kama mwisho wako ndio hapo, lakini Mungu anayejua mwisho wako alisema kama bado haijakuwa mwisho. Ndio maana hata kama biashara yako imeomba na umepoteza kila kitu, umepoteza matumaini, ulijua kwamba hawatakusaidia, wale waliokuona juu leo wamekuona chini, na wamesema yako imeishia hapo. Jua ya kwamba Mungu anakuja ili apasue mlango mwingine. Chukua godoro lako sasa, simama na uende. Kama vyote vimeharibika, Yesu anakuja kuvitengeneza na kutangazia kutengenezwa tena upya na kukamata safari mpya. Usonge mbele kwa maisha mapya, kwa kimo kipya, na huku hautanyamaza kimya. Najua maneno ya sifa hayatatoka kinywani pako. Wale ambao wakujua ya kwamba umetendewa watajua hiyo. Mungu akutendee vizuri, Mungu akubariki na akuinue sasa na akusimamishe tena. Chukua godoro lako mama, chukua baba, kaka na dada, chukua godoro lako, simama na uende. Kama ni magonjwa yaponywe ndani yako, kama ni viziwizi vikuachilie, yaliyokulemea yote yabomoke na ushindi uwe pamoja nao. Chukua godoro lako, simama na uende. Mungu akubariki. Amen.